Sasa nimwinue bosi wangu, mwenyekiti wangu wa nguvu, mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke Initiatives Foundation, Mheshimiwa Wanu Hafidh Foundation, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Mheshimiwa Wanu ni mwanasheria kitaaluma, ni mwanasiasa mbobezi, amekuwa mbunge katika maeneo mbalimbali kwa kipindi cha miongo, kwa kipindi cha awamu nne, tatu, kwa kipindi cha awamu tatu. Kwa hiyo ana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 na katika siasa, lakini anaguswa sana na masuala ya jamii. Analolifanya linatoka rohoni, na nakumbuka siku ambayo niliguswa sana naye ni siku ambayo tulikwenda kukagua mashule tukakuta walimu wanachangishana ili kuwapa watoto chakula, akasema tukachukue mchele nyumbani kwake. Ile ni kumbukumbu ambayo kwenye maisha yangu haiwezi kusahaulika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Haya, DJ lete ule wimbo kidogo kumwandaa mwenyekiti. Piga makofi mengi.
Tusonge mbele, wanawake, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele, yelele wanawake, walala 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 kina mama, yelele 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 wanawake, tufanye kazi tusonge mbele.
Wanawake oye! Zanzibar oye! Kwa heshima na taadhima, karibu mwenyekiti.
Wanawake oye! MIF oye! Mheshimiwa Samia safi! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Abdullah, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mke wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mama Mariam Mwinyi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wake wa viongozi wastaafu, wakuu wa mikoa, wajumbe wa bodi ya MIF, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, viongozi wa CCM, viongozi wa dini, wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wa elimu, wazazi, walimu, wanafunzi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa salama. Aidha, nawashukuru sana wageni wote mliojaliwa kuhudhuria sherehe hizi za uzinduzi wa taasisi ya Mwanamke Initiatives Foundation, kwa kifupi MIF. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa niaba ya bodi ya MIF tunatoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kubali mwaliko wetu na kuja kutuzindulia taasisi yetu ya Mwanamke Initiatives Foundation MIF. Tumefarijika sana. Hakika hii ni heshima kubwa si tu kwa MIF bali pia kwa wanawake wote wa Zanzibar na wadau wote wa elimu. Aidha, nitumie fursa hii kuomba radhi sana wadau wetu wote kwa mapungufu yote yaliyojitokeza katika maandalizi ya hafla hii. Kwa kweli tulijua itakuwa ni sherehe ndogo tu ya uzinduzi wa taasisi yetu, lakini kwa kuwa tulichagua mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulisahau kidogo kwamba jambo la mama ni jambo la Watanzania. Kwa hiyo tulizidiwa kidogo na ugeni wa watu, na nichukue fursa hii kumwambia mama kwamba ana watu, wasimwambie vinginevyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejaribu kutafuta njia nyepesi ya kuwafahamisha wadau wetu wa MIF ni nini na tunafanya nini. Hivyo basi, kama ambavyo afisa mtendaji ameondoka hapa shortly na ameelezea Shughuli zetu zote ambazo tunafanya, yale yote ambayo ningeyazungumza mimi tuliamua kuyaweka kwenye mfumo rahisi wa mawasiliano, yani presentation na documentary, na hivyo ili kuokoa muda nitaepuka kuyarudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wa elimu, changamoto za kijamii ni nyingi na zinahitaji nguvu ya pamoja kuzitatua. Sisi tumeamua kuunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia na kutatua changamoto hizi. Tumeelekeza nguvu kubwa katika elimu kwa kuwa elimu ndio nyenzo muhimu itakayomsaidia kijana na hususan msichana kuendesha maisha yake na kuepuka unyanyaswaji. Tunalenga kubadili maisha ya vijana waondokane na umaskini, tukielekeza nguvu kubwa katika kuinua kiwango cha ufaulu na wale wenye utashi wapatiwe mafunzo ya amali kama tulivyoona kina Muzne na wenzake. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote mtuunge mkono. Lengo tunazindua taasisi yetu ya MIF, lakini pia tutazindua mkakati wa miaka 5 pamoja na website yetu, ambao mkakati huu pia tutawapatia wadau ili wakaangalie namna gani wanaweza kuguswa na mikakati yetu na kutuunga mkono. Utekelezaji wa mkakati huu unahitaji rasilimali fedha. Tunawaomba wadau wote wa maendeleo ya elimu, afya na vijana mtuunge mkono katika kutekeleza mkakati huu. Tunapozungumzia wadau, tunawalenga wananchi wenyewe, wadau wa maendeleo ama wahisani, wafanyabiashara na kila anayeguswa na harakati hizi. Karibuni sana. Na tukisema kuungwa mkono sio lazima iwe fedha tu. Tumeona mifano mbalimbali hapa. Kuna ambao wametuunga mkono kwa fedha, lakini kuna ambao wametuunga mkono kwa vifaa na mambo mbalimbali. Kwa mfano, shule ya fedha, baada ya kuona kwamba tumeanzisha hizi jitihada, wao wameamua kutuunga mkono kwa kununua pea za viatu kwa ajili ya wanafunzi wetu. Imeshirikiana na Baron Group of Companies pamoja na African Reflection Foundation, wametoa viatu 160 kwa ajili ya wanafunzi, na naamini kila tukienda mbele wengine watakuja kuunga mkono hizi jitihada. Kwa hayo machache, nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na ninapoondoka hivi naomba nimkaribishe Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali wa Zanzibar, naye aje abariki shughuli hii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Faida za kusoma kila mtu kazijua, faida za kusoma kila mtu kazijua, hata ikanyagwa nyumbani mwako huvujiwa, na wakati wa kulya kuchachagua, ulie ng'ombe au
Asante, asante, asante. Na Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuenda, kwanza tuna vijambo jambo vyetu lazima tuviwasilishe hapa. Hichi kijambo ni cha mama.